Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Na mtazamaji, langu jina ni Furaha Mimosa na leo ni siku nyingine. Iki leo ni chungu 11 kwa Waislamu na Wakristo nao wakiendelea kumalizia Kwaresma yako. Sijui wa pembeni yangu amefunga Kwaresma au la, mimi sijui. Lakini kikubwa amekuja hapa kwa ajili ya kufata uchambuzi au ufafanuzi. Kikubwa zaidi ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Englebert TP Mazembe Kunguru wa kutoka kule Kongo. Huku baadhi ya watu wakiita kama ni dabi ya Kongo, kama ni AS Vita ukakicheza na TP Mazembe. Huyu hapa David Kampista niko naye leo anipe uchambuzi wake mkubwa kuelekea mchezo huu ambao utaenda kuchezwa saa 1 za hivi jioni. David, mzima?
Ba mimi niko vizuri, mambo niko fresh kabisa.
Uko poa? Vipi, unaonaje Kwaresma nini Ramadhani?
Ni utaratibu, ni kama utamaduni kwetu, kwa hiyo naona inaenda vizuri, imekuja nyakati nzuri, maisha yanakwenda.
Na Pasaka inakaribia, tualikane, sio mbaya David wewe.
Yeah.
Au sio? Si utanialika?
Mimi we karibu nyumbani, usi utakuja na uzuri unapajua, mbuzi tu mbuzi, mbuzi choma, supu nimeandaa hiyo kwa ajili ya wageni yeah.
Kama na kwa nini nisije? Mbuzi. Mbuzi choma. Umetisha. Okay. Yetu sisi waalikwa.
Karibu sana.
Sawa. Sawa bwana mtazamaji, huyu ni David Kampista, mtangazaji haswa kwenye masuala ya mpira kutoka hapa Clouds. Nataka David unipe ufafanuzi wako, uchambuzi wako haswa kuelekea mchezo wa TP Mazembe. Watoto wa Moise Katumbi dhidi ya Yanga, watoto wa GSM.
Mechi nzuri, mechi ambayo kama ulivyosema ni dabi ya ukanda wetu huu, ikizingatiwa kwamba ni timu ambazo zina mashabiki wengi pia. Kwa upande wa Mazembe tunafahamu Mazembe namna ambavyo ilivyojiintroduce kwenye michuano ya kimataifa hii ya CAF, ilikuwa inafuatiliwa sana, sio kwa Kongo pekee bali hata kwenye taifa letu la Tanzania. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji ambao kutoka hapa nchini Tanzania waliwahi kwenda kuitumikia klabu hiyo. Mbwana Samatta ndio tunasema ndio mchezaji wetu bora wa muda mrefu, tunaweza kusema muda wote, kwa sababu mafanikio yake ni makubwa. Nyota yake ilianza kupitia pale ama ilianza kuwakia akiwa na TP Mazembe. The same kwa Thomas Ulimwengu. Baadaye tukaona wakina Ramadhani Singano Messi wanafuatia ingawa kwa kupata nafasi lakini pia kuna kijana kutoka Mbeya City alifanya vizuri, jina limenitoka kidogo, lakini alikwenda kule. Kwa hiyo unaona Mazembe ilianza kujitengenezea mashabiki hata hapa nchini Tanzania kutokana na namna ambavyo walikuwa wana perform. Siku zote ukitaka kupata wafuasi tengeneza mazingira ya kuwa bingwa, yani uwe mshindi mara zote, watu watakufuatilia. Kwa hiyo Mazembe ni klabu ambayo ilikuwa inafuatiliwa sana, lakini pia kitu ambacho kinachagiza kuendelea kufuatiliwa kwa hapa nchini Tanzania Mazembe ni kwamba walikuwa wakitoa super performance kwenye mechi dhidi ya timu za hapa nchini Tanzania. Nafikiri Young Africans ndio ilikuwa ni timu ya kwanza kuifunga hapa nyumbani kwenye michezo ya kimashindano baada ya kuwafunga kwenye duru la kwanza 3-1. Lakini ukiangalia si Simba wala si Yanga before waliweza kuwafunga hawa wanazungumzia TP Mazembe kwa Mkapa. Kwa hiyo unaona namna ipi ambavyo imekuwa ni timu ambayo inafuatiliwa sana, lakini pia sio kufuatiliwa tu kwa sababu walikuwa wanaonyesha kitu. Sasa wanapitia kipindi cha mpito, timu imeanza kushuka kwa misimu kadhaa. Tunafahamu masuala ya Moise Katumbi, masuala ya kisiasa, vitu kama hivyo. Hakuconcentrate zaidi kwenye timu hii ambayo ilikuwa ni tishio kwa miaka almost 10 iliyopita katika soka la hapa Afrika. Kwa hiyo naona sasa hivi kama anaanza kujitafuta, katika kujitafuta hawajatoka moja kwa moja kwenye michuano. Ndio maana unaona hapo kwenye michuano ya Confederation. Kwa hiyo tayari tunavyozungumza hawapo tena kwenye stage inayofuata kwa sababu alama walizonazo hazitoshi. Wanakwenda kucheza na Yanga ambayo iliwapa kipigo cha bao 3-1 kwenye mchezo wa kwanza. Sasa huu ni mchezo ambao tunasema ni wa heshima kwa upande wao. Wanahitaji kushinda wakiwa nyumbani mbele ya mashabiki wao na kuonyesha kwamba wanajipanga sasa kuelekea kwenye msimu unaofuata, kufufua upya generation ambayo itakuwa shindani kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo huu ni mchezo wa heshima kwa upande wa Mazembe, lakini ni mchezo wenye maana kubwa sana kwa Young Africans ambao wao wanahitaji kumaliza top kwenye group. Tunafahamu kwamba kuna faida kubwa sana kumaliza kama kinara kwa sababu unakuwa unawakwepa wale Giants kwenye michuano, kwenye fixture ambayo inafuata. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanahitaji ushindi ili wa maintain kwenye kilele cha msimamo, wakwepe wale wapinzani ambao wanakuwa ni strong kwenye magrupu mengine, wapate unafuu kwenye robo finali na hatimaye panapo majaliwa waelekee kwenye hatua ya semifinal. Kwa hiyo nafikiri Yanga kwao ni muhimu sana kwenye eneo la kuchukua alama ili wamalize top the group, kukwepa hawa Giants ambao wameongoza kwenye magrupu mengine. Lakini kwa Mazembe ni mchezo wa heshima, lakini pia huu ni mchezo ambao tunasema ni jukwaa kwa wachezaji. Tunaona kwa upande wa Young Africans wameambatana na Big Boss, the Big Boss namzungumzia GSM. So kumekuwa na minong'ono, kuna baadhi ya wachezaji wanahitajika kwenye klabu ya Yanga ambao wanacheza TP Mazembe. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wapo kwenye klabu ya TP Mazembe pia ninaamini watakuwa wanahitaji kuonyesha thamani yao. Sitaki kusema kwamba Mazembe hakuna pesa, lakini mazingira ya Tanzania sasa hivi yamekuwa rafiki sana kwa wachezaji wa Kongo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo naona Yanga ina progress, inaweza kuwa ni sehemu ya kuwavutia wachezaji walio bora kuja kuichezea timu ya Yanga. Kwa hiyo unaona kama GSM amekwenda pale, maana yake kuna kitu atakuwa anakitazama. Inawezekana kuna mpango wa mkakati wa kuibomoa TP Mazembe, lakini pia inawezekana hata wachezaji wengine waliopo Kongo, ukiona Engineer Arafat pamoja na GSM wapo, maana yake kuna kitu. Lakini pia huu ni mchezo ambao Yanga wanakwenda kujifunza uwekezaji. Kama unamuona GSM yuko front, na maana ameenda kuona miundombinu Mazembe alivyo invest kwenye masuala ya miundombinu. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao umekusanya vitu vingi ukiachana matokeo, lakini pia unaona kuna vitu vingine ambavyo Young Africans wamekwenda kujifunza kwa ajili ya kuwekeza zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Tukirudi uwanjani, David, unaona mechi hii itakuwa na ugumu kiasi ama ugumu zaidi?
Haiwezi kuwa mechi nyepesi kwa sababu kila timu ina lengo lake. Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kama nilivyosema, kama kuna wachezaji wanataka kuitumia hiyo platform kuonyesha walichonacho, maana yake watajitoa maradufu. Lakini kumbuka timu kutokufanya vizuri ya Mazembe, maana yake hata the big boss Moise Katumbi atakuwa anatazama wachezaji wa kuendelea kufanya nao kazi kwa ajili ya next season, sio? Kwa hiyo lazima wachezaji wajitoe zaidi kuipa heshima club. Kwa ugumu utaanzia hapo pia, hata kwa benchi la ufundi kuonyesha kwamba tuliteleza, Yanga walitubiti, lakini hesabu zetu hazikuwa vizuri. Nahitaji kuprove kwa tajiri yao kwamba bwana tuliteleza, lakini tutaibuka tena kwa ajili ya msimu ujao. The same kwa Young Africans, ugumu watautoa kwenye mchezo kwa sababu wao wanahitaji alama tatu kumpiku US Monastir, yenyewe itakuwa inacheza na Real Bamako leo. Monastir wako nyumbani, wanahitaji ushindi ili kwa sababu wote wana point 10 na Yanga. Kwa hiyo goal difference itaamua na namna ambavyo walivyokutana. Kwa hiyo ninaona ugumu wa mchezo huu utachagizwa na hayo matukio ambayo nimezungumza, lakini pia ukitazama benchi la ufundi la Young Africans, Nasreddine Nabi hayupo kwa sababu ya masuala ya kifamilia. Kwa hiyo kuna kitu unajua, Nabi akiwa kwenye benchi ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vya tofauti sana pale ambapo unaona timu haiendi vizuri ama kuna performance na legelega ya baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo nafikiri inawezekana pia ikawa ni changamoto kwa Young Africans, lakini naamini partnership yao yeye na Cedric Kaze inaweza ikawa ni cha ziada. Kumbuka Young Africans pia inakosa wachezaji muhimu, mtu kama Diarra tunafahamu uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi, kuzungumza na defenders, tunasema ni mlinda mlango ambaye amekuwa na composure kubwa sana, hayupo. Khalid Aucho pia hayupo kwa sababu ya kadi. Kwa hiyo unaona bado Yanga wamekuwa wakijipambanua licha kwamba kuna wachezaji wanakosekana, lakini hii ni mechi kubwa sana kwao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu ina matukio hayo ambayo nimekujuza Mimosa muda mchache uliopita.
David, tukiangalia kama Yanga na Englebert, kuna baadhi ya wachezaji wamepishana. Huyu alicheza Yanga karudi Englebert, huyu katoka Englebert kacheza Yanga. Namzungumzia Mukoko Tonombe pamoja na Kennedy Musonda, amechukuliwa pale Yanga, ni Mazembe. Hii haiwezi kusababisha labda kujuana kwa mbinu kwa timu zote mbili.
Musonda katokea Zambia, sio? Mukoko alicheza Yanga. Mukoko naye amekuwa hapati nafasi kubwa sana TP Mazembe, lakini kikubwa ni kwamba huu mchezo unakuwa ni mzuri na ni kama dabi kwa sababu wachezaji wa Kikongo kwa asilimia kubwa wanaitumikia Young Africans, wapo hapa nchini Tanzania. Ukizungumzia mtu kama Moloko, ukimzungumzia mtu kama Tuisila Kisinda, Yani Kibangala, au sio, wakina Lomalisa, wote hawa wanatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio maana unaona hata namna ambavyo timu ya Yanga imepokelewa kule, kwa sababu ni timu inaonekana inaishi vizuri na wachezaji kutoka kwenye taifa la Kongo. Na uwepo wao ni advantage kwa sababu wanafahamiana, wanajua utamaduni wa timu zao, washacheza wakiwa na timu nyinginezo, wakiwa AS Vita dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo hiyo ni advantage, na tuliona kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza namna wachezaji hawa kina Morocco walivyo perform kwenye mchezo wakina Mayele, sio? Kwa hiyo binafsi naweza kusema kwamba kufahamiana na kujua tamaduni za hapa na pale huwa pia zinachagiza urahisi ama ugumu wa mchezo. Nafikiri uwepo wa kina Mayele, Moloko, Lomalisa, nafikiri ni added advantage kwa Young Africans kwa sababu ni wachezaji ambao wanawafanya sasa Yanga wasio wageni kwenye ardhi ya Kongo, lakini pia sio ugeni wa nje tu na ndani ya uwanja pia unaona inaweza kuwaongezea kitu kwa sababu walishatuonyesha kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. Kwa hiyo nafikiri kufahamiana, yes, ni kitu cha ziada, lakini pia inaendana na masuala ya kiufundi. Ukikosea mbinu kumfahamu fulani haiwezi kukusaidia wewe kupata matokeo. Wafahamu ama mfahamu, lakini pia fanyia kazi zile weakness zake, lakini fahamu ubora wake ili uweze kumcontain wakati unacheza nao. Kwa hiyo naamini baada ya mchezo wa kwanza hata Mazembe na wenyewe watakuwa wanawafahamu kwa sababu wanawafahamu baadhi ya wachezaji ambao nimewataja. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wamejifunza zaidi na wakaamka vizuri, wakatumia advantage ya kuwafahamu hao wachezaji ambao tunawataja. Lakini mwisho wa siku mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kimbinu, na ninaona mbinu zaidi zitakwenda kuamua, lakini pia na kuamka vizuri kwa wachezaji kwenye mchezo husika, performance zikiwa kwenye kiwango kile kile, hususan kwa Young Africans, naweza kusema kwamba wanaweza kupata chochote kitu katika mchezo huu. Na kumbuka mara ya mwisho walikwenda kule Kongo walikufa bao 3-1. Kwa hiyo watakuwa wanahitaji kulipa kisasi, lakini pia safari hii tunavyozungumza wanakwenda kwenye situation ya tofauti, wamesha qualify, hiyo inapunguza ile tension ya mchezo. Kwa hiyo watakuwa wakicheza wakiwa wamerelax, lakini pia ukiwa unacheza umerelax kimbinu, unaweza kujikuta unapata matokeo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo naamini hilo.
Kuna yule winga namba 7 wa TP Mazembe, Kinzumbi, somebody Kinzwe.
Yes.
Yes. Tunakuwa tunasikia kama tetesi kwamba anahusishwa kwenda Dar es Salaam Yanga Africa tangia ule mchezo wa kwanza ambapo Yanga alicheza na TP Mazembe. Hii ikoje?
Yeah, zinabaki kuwa kama tetesi, na ndio maana nikasema mapema kwamba huu ni mchezo ambao unaweza kutengeneza kitu kingine cha tofauti. Ukiachana mchezo wenyewe, naamini pia Yanga watatumia pia kuangalia wachezaji walio bora kwa ajili ya kuwasaidia katika safari yao ya mbeleni huko. Na nilizungumza siku moja na Engineer Hersi, alikuja hapa pa Clouds, tulipiga story nyingi sana, nikamkumbusha hilo kwamba mara nyingi tumeona hizi club za Simba, Yanga zinapata changamoto ya kupata wachezaji walio bora wa kigeni, lakini kwenu ninyi kama Young Africans ilikuwa ni swali kwake kwamba wameonekana kufanikiwa sana wanapokwenda kurecruit wachezaji kutoka nchini Kongo. Nikamwambia mnaonaje mkainvest zaidi kufanya scouting yenu katika taifa la Kongo, kwa sababu mnaonekana wachezaji wao wanadeliver kwa asilimia kubwa kuliko mnawatoa kwenye mataifa mengine ambao wanakuja, wengine mnawajaribu, mnawakosa, mnatumia gharama, wanaondoka. Akasema kwake yeye anahitaji kuinvest zaidi hapa Tanzania, lakini kiuhalisia ni kwamba yes, wachezaji wengi wa Kongo wamekuwa wakideliver katika klabu ya soka ya Yanga. Huko nyuma kulikuwa na kina Mayaula Mayoni, wakina Pichu Kongo, wakina Patrick Katalai na Papi Nonda Shabani ambaye alikwenda kucheza hadi AS Monaco Ufaransa, alikwenda England. Ukiangalia muingiliano, yani kumekuwa kama na utamaduni wa wachezaji wa Kikongo wanapokuja Tanzania ni rahisi sana wao kuingia kwenye mifumo, ku match up na utamaduni wa Kitanzania, kuanzia vyakula, lifestyle na kila kitu. Unaona unajisi wapo nyumbani. Kwa hiyo Mara zote ukiwa comfortable kwenye mazingira ya kuishi pia ni rahisi sana pia kufanya vizuri, kuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Simba unamwona Henock Inonga ni Mkongomani, lakini angalia ameingia kwenye kikosi, kasajiliwa tu, wala hajachukua muda. Hajasubiri kama kina Ismail Sawadogo au kina Austin Okra. Angalia wachezaji wa Kikongo wanavyokuja kwenye ardhi ya Tanzania, wengi wamekuwa wakideliver. Deo Kanda unamkumbuka alipokuja kwenye klabu ya soka ya Simba, hakuchukua muda mrefu, japokuwa yeye ni injury ilikuwa inamsumbua, lakini ukiona akiwa kwenye afya yake unaona alivyokuwa na deliver. Wakina Heritier Makambo. Kwa hiyo unaona huu ukanda kwa wachezaji ambao wanatoka Kongo ni rahisi zaidi kwa vilabu vyetu kuwachukua wachezaji na wasichukue muda mrefu kuingia kwenye mifumo na hatimaye kuanza kusaidia klabu. Kwa hiyo nafikiri unamtaja Kinzumbi ambaye anahusishwa kweli, ana kiwango bora na inawezekana Young Africans wakamaliza utaratibu kila kitu katika safari yao hiyo walikwenda kule Kongo, na hatimaye tukamuona msimu ujao akawa ni mali ya Young Africans, na nafikiri watakuwa wamefanya jambo zuri kwa sababu ni mchezaji ambaye amemuona na bado kijana, anaweza kuisaidia Young Africans msimu ujao.
Athari gani Yanga wanaenda kuipata mara baada ya kukosekana kwa Nasreddin Mohamed Nabi? Kama ulivyosema, nikirudia nyuma kidogo, sema ni kocha ambaye anaweza kubadilisha game plan ya mchezo kama akiona sababu yake au wale wachezaji waliokuwa ndani hawajaenda vile anavyotaka yeye.
Yeah, kuna athari kwa sababu yeye ni head coach, na ukimzungumzia Nabi ni kocha ambaye amefanikiwa kwenye matukio mengi sana. Yaani safari yake ndani ya Yanga ni ya milima na mabonde. Kuifundisha klabu kama ya Yanga sio jambo dogo, klabu ambayo mahitaji yake ni makubwa sana, kuanzia kwa viongozi hadi mashabiki. Na ni kocha ambaye amekuwa na uthubutu. Yaani kocha ambaye amekuwa anafanya maamuzi ambayo ni magumu, kila mmoja akabaki anashangaa, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida. Yaani Nabi anaweza kufanya maamuzi ambayo shabiki ukashtuka kwenye nafsi yako, lakini ukafunga mdomo wako kwa sababu ameshathubutu mara nyingi na hatimaye aka prove kwamba alikuwa sahihi. Ame prove hilo. Alikuwa anamweka benchi Bakari Nondo Mwamnyeto, watu walizungumza sana, lakini mwisho wa siku Yanga ilikuwa inacheza vizuri na ikawa inafanikiwa, sio? Alithubutu kumweka bench Juma Shaban kwa sababu ya kiufundi na masuala ya kinidhamu. Guess what? Kibwana Shomari alideliver, akacheza, Yanga ikawa inapata matokeo. Alimweka bench Hoyce Lomalisa pia upande wa kushoto kule, watu wakawa wanazungumza, mwisho wa siku wakacheza wengine wakina Farid Musa, na timu ikawa inapata matokeo. Ni huyu huyu Nasreddine Nabi ambaye sasa hivi ameamua kuiweka milioni 27 bench kwenye mechi kadhaa. Namzungumzia Aziz Ki. Kila mmoja anatamani kumuona Aziz Ki akiwa uwanjani regardless anapitia katika changamoto ipi. Na tunafahamu mashabiki wa Kitanzania, lakini yeye ameamua kuiweka milioni 27 bench na imekuwa ni kitu cha kawaida sasa hivi watu wakiona Aziz Ki yuko nje bado wanaamini timu inapata matokeo. Tumemuona alipofanya maamuzi magumu kwenye mchezo dhidi ya US Monastir kwa kumweka benchi Dickson Job, akamwanzisha nani? Ibrahim Bacca, sio? Ibrahim Bacca sasa hivi hata kwenye national team amekuwa ni tegemeo kwenye eneo la ulinzi. Ni maamuzi magumu, maamuzi ya kocha ambaye yuko strong enough kuweza kukabiliana na pressure ya aina yoyote, na lakini pia ni kocha ambaye anausoma mchezo kwa haraka sana na kufanya kilicho bora katika kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Kwa hiyo sikioni hicho kitu moja kwa moja kwa Cedric Kaze. Tunafahamu alikuwa ni head coach wa Young Africans, lakini kuna nyakati tunaona kuna vitu vilikuwa vinamzidi. Still ataendelea kuwa ni kocha msaidizi. Sitaki kuamini kama maamuzi ya timing ya kufanya mabadiliko au kupanga kikosi kwa haraka kama ambavyo Nabi tumemuona akifanya, anaweza kuwa nacho hicho kitu namzungumzia Cedric Kaze, ingawa ninaamini mpango mkakati utakuwa umeshapangwa mapema na head coach, kwa hiyo atakuwa anafuata maelekezo, lakini kiuhalisia appearance ya Nabi kwenye benchi lile inabadili kila kitu, yani kwa wachezaji, yani ndani ya uwanja. Kwa hiyo kukosekana kwake nahisi kuna kitu kitakuwa kimemiss, lakini all in all kwa sababu kazi yupo, ndio kazi yake ya kuwa msaidizi. Tumeona hata Tottenham Hotspur pale England, Antonio Conte hivi karibuni kabla hajaondoka Alikuwa anaugua, kwa hiyo mwisho wa siku alikuwepo assistant coach na alifanya kazi yake vizuri kwa sababu anaishi kwenye falsafa ile ambayo wanaishi kwa pamoja. Kwa hiyo ninaamini Kaze atakuwa amejifunza vitu vingi kutoka kwa Nabi, lakini naamini Nabi ataendelea kubaki kama Nabi, lakini Kaze ataendelea kuwa kama Kaze. Kwa hiyo hawa ni watu wawili ambao ninaamini kuna vitu wametofautiana kiufundi, lakini pia kwenye uharaka wa kufanya maamuzi ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo Yanga wataathirika kwa namna moja ama nyingine.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?